Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Kata taratibu tibu, usijepata ajali. Uno la chibu chibu linamkondesha Zari.
Finally, wimbo wa Uno ambao umetengenezwa na Bonga, lakini pia akishirikiana na mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Hunter. Tayari Harmonize ameweza kuachia kwenye moja kati ya chaneli kubwa zaidi za upande wa YouTube ambayo inamilikiwa na Harmonize. Kikubwa ambacho kimejitokeza kwenye huu wimbo ni kipengele pekee ambacho Diamond Platnumz ametajwa ya kwamba uno lake limeweza kumpagawisha Zari the Boss Lady kufikia hatua ya kuweza kukosa usingizi, na ni moja kati ya verse ambazo zimeweza kuipatia sana credit hii nyimbo. Watu wameanza kusema kwamba hakuna tena ugomvi baina ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu ni vile ambavyo tunamuona mara nyingi kwenye kila stage ambayo amekuwa akiendea, Diamond Platnumz anakuwa nafasi ya kwanza kabisa kuwekwa, lakini pia amekuwa akimtaja karibia kwenye kila jambo ambalo Harmonize amekuwa akilitaja. Sasa mimi ningetamani ni kuchambulia baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye huu wimbo, na kwa kwanza kabisa naanza na production kamili ambao amehusika kwenye kuproduce huu wimbo wa Uno wa Harmonize. Nishakwambia anafahamika kwa jina la Hunter pamoja na Bonga, lakini Hunter ndiye ambaye alikuja na idea nzima, and at the time goes on ni kwamba Bonga akaja akamalizia kile ambacho kilikuwa kimeshatengenezwa. Na kwenye baadhi ya vitu ambavyo vimeongelewa humu ndani ni kwamba ametaja wasanii wote ambao ni maarufu Tanzania, lakini ambao wamebahatika kuwa na sifa ya neno kiuno. Kwa mfano, kwa Tanzania Ray C ameweza kutajwa akasema kwamba huyu ni mrembo pekee ambaye uno lake halina mifupa, yani akifanya amefanya chochote ambacho anakuwa amelenga kukifanya. Lakini pia ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz kiuno chake ni moja kati ya viuno ambavyo vimekuwa vikimfanya sana Zari akose usingizi, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeongelewa kwenye huu wimbo. Lakini pia ameweza kusema kwamba kwa Tanzania hakuna mwenye uno ambalo linazunguka zaidi kama uno la H Baba, yani uno la H Baba liliweza kumtoa na kumfanya aweze kufahamika. Lakini pia kama itoshi, ameweza kusema kwamba makahaba wote uno pekee ndo kitu ambacho kinawafanya waweze kupata riziki zao kila inapoitwa leo. Lakini pia kama itoshi, ameweza kusema kuna baadhi ya watu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania na hao watu wamekuwa wakiokolewa zaidi na uno, na akaweza kuwataja baadhi ya wasanii ambao yeye anawafahamu. Kwa mfano, kuelekea nchini Kongo ameweza kumtaja Fally Ipupa ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wamejaliwa kuwa na uno, na hilo uno ndio kitu pekee ambacho kinamfanya aweze kutamba zaidi katika nchi yake ya DRC. Moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi kwenye huu wimbo bwana ni kwamba Harmonize ameweza kutaja baadhi ya vipengele vikubwa zaidi ambavyo vimefanya watu waweze kufanikiwa zaidi. Akasema kwamba miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo vinafanya mpaka ndoa ziweze kudumu ni uno. Lakini pia kama itosha, Harmonize ameweza kugusia vitu vingine tofauti na hivyo ambavyo watu tulikuwa tunavitegemea ya kwamba vitaenda kutoka. Na kwa mara ya kwanza naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye ukurasa mama zaidi ule wa YouTube wa Harmonize, tukaweze kuangalia ni kwa namna gani ambapo amepokea watu wameweza kumpa mapokeo makubwa zaidi, yani amepokea wingi wa mashabiki mara baada ya kuweza kutoa huu wimbo. Moja kwa moja naenda moja kwa moja kwenye page mama zaidi ile ya Harmonize. Kwa upande wa YouTube, Harmonize ameachia nyimbo na sasa hivi ni muda wa dakika 34, ina views wapatao 30,530, lakini pia imependwa na zaidi wa watu 2871. Lakini kama unavyofahamu ya kwamba kwenye kila jambo ambalo utalifanya sio kila mmoja itakubaliana na kila ambacho utakuwa umekifanya. Kwa mfano kwenye huu wimbo unaambiwa kuna watu wapatao 195 ambao hawajapenda kabisa kila ambacho kimeweza kufanywa kwenye huu wimbo. Lakini pia kuna comment zaidi ya 989 na karibia kila comment ambayo mimi naiona hapa ni comment ambayo imekubaliana na kila ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Kwa mfano anakuambia kwamba jamani, mimi napenda Harmonize mpaka Basi kama unampenda pia gonga like ili tuweze kujuana hapa na hapo hapo. Akapata like zipatazo 103 kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amekubalika kwa namna moja ama nyingine. Konde Gang first commenter, you don't have to like this. Moja kati ya watu ambao anafahamika kwa jina la Isa Athmani amepata like zipatazo 44 kwa kila ambacho alikuwa amekifanya. Jerry Joyce anasema hili ndo balaa jipya la UNO 2019. Kama itoshi, pia kuna watu wengine ambao wameweza kuja na kucomment zaidi. Nimekuambia ni comment zaidi ya 989. Kuna mmoja anakuambia baadhi ya maneno ambayo yeye mwenyewe ameamua kusema. Anakuambia jamani, kwenye hiki ambacho Harmonize amekifanya mimi nampa 100%, amefanya vizuri. Na jamani, mimi nasoma comment, kama kuna mtu kaona ninavyosoma basi agonge like na akapata like kama zote. Kama umesikia uno la Chibu linamkondesha Zari, hebu gonga like hapo chini twende sawa. Kama umeona ama umesikia uno la Chibu linamkondesha Zari, hebu gonga like hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Ni baadhi ya watu ambao wameweza kutokea kwenye ukurasa mama zaidi ule wa YouTube channel ya Harmonize na kusema kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri na wamekubalika kwa kile ambacho amekifanya. Kuna moja kati ya mistari ambayo mimi nimeisikia hapa, Harmonize anakuambia kwamba uno limeweza kumteka mpaka mzungu, amekuwa ni moja kati ya watu ambao hawang'atuki tena kwenye penzi la kwake yeye kama Harmonize. Mpaka hapa kuna moja ameweza kuongeza mistari yake. Bwana Mulano Champo anakuambia penzi lilimfanya Harmonize amfukuze Mwarabu, uno la Chibu linamkondesha Zari, jino kwa jino, na kama wao walikutaja we nani waache. Hii ni fire, na ndivyo ambavyo pia kwa upande wa Harmonize amekuwa akiongea zaidi. Kama unaona Harmonize bado atatisha hata badala ya kutoka WCB, basi gonga like. Ni moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo na ikanibidi nikusomee kama ambavyo imeweza kuwakilishwa pia. Lakini bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi vifahamu ni kwamba Harmonize ameweza kutaja jino kwa jino mpaka kwa moja kati ya watumishi wa Mungu ambaye anafahamika kwa jina la Gwajima, akasema kwamba Gwajima pia ni moja kati ya watu ambao Uno liliweza kufanya jambo kwenye maisha yake. Nadhani hii ni moja kati ya story kubwa zaidi ambazo tayari nishakusogezea back in the days, ambazo zinahusiana na kile ambacho kilikuwa kinaitwa kuvuja kwa video ambazo zilikuwa zinasemekana ni za mtumishi huyo wa Mungu ambaye anafahamika kwa jina hili la Gwajima. Je, ni mimi wa kwanza kukomenti hapa? Basi kama uko na Konde Boy na Uno, basi gonga like hapa ili tuweze kwenda wote sawa. Ni komenti nyingi sana, kila mmoja anaongea kila ambacho yeye anaona ni sahihi kwa upande wake. Kama wewe ni shabiki damu wa Konde Boy kama mimi, basi usipite bila kuweka like yako hapa, then moto ndio kwanza unaanza. Mimi ni Tage HB has_billion na nina kazi moja ya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town, so 24/7 stay tuned hapa ndani ya HB TV. Emote Uno by Harmonize.
Mambo vipi, naitwa Hunter Nation, Young Legendary, ni music producer kutoka Better Sound. Nimeanza mziki miaka ya 2006 mpaka sasa bado naendelea kufanya music. Before nimeproduce nyimbo ya Kibushoke, Juliana, Sindembali, na nikaproduce nyimbo ya Christian Bella, Linux na nyimbo nyingine nyingi sana nimesha produce. Nashukuru Mungu ni mkubwa. Sasa hivi tena nimeproduce nyimbo yake Harmonize, Jesh, project ya Uno, nimeproduce mimi nikishirikiana na producer Bonga. Idea ya kutengeneza hii project ya Uno ilianza pale tulipokuwa tumekwenda Mtwara kwenye show ya Harmonize. Tulipofika hotel tulipumzika, maana tulifika usiku, ila mimi nikafunga vifaa, tulipofunga vifaa tukapumzika asubuhi. 7 akameniita, niambia bana Harmonize anakuita mkafanye project, lakini sikuweza kujua project gani tunaenda kufanya. Muda huo pia Harmonize alikuwa akijiandaa kwenda kwenye sound check hiyo asubuhi, tukawa tunamsubiria pale, tumechill, tukapiga piga story, lakini pia nikatumia tena ule muda ambao kupiga story, nikasema ngoja nianze ku create beat yoyote ambayo inaweza kuwa surprise kwake. Ndio nikaanza kutengeneza hii project ya Uno. Nikipinda gonga gonga rhythm, Bonga alikuwa pembeni yangu akawa anasikiliza hiyo rhythm, nikamwambia bro, mbona hii project kama kali sana, unaweza ukaongeza sauti kusudi tusikie. Basi nikawa nimeongeza sauti pale, tumesikiliza, Bonga kama amependa na Seven pia akapenda, Share idea za percussion na nini. Hamo aliporudi na yeye pia alivyosikiliza beat akasema, "Beat mbona kali sana," pindi ametoka kwenye sound check. Ya, basi tukawa tumefanya project hiyo, tumeshirikiana na Bonga, tuka save your beat, tukaendelea na mambo mengine ambayo tulivyomaliza show kesho yake tulisafiri kuja Dar es Salaam. Harmonize tulimwacha akiendelea na mambo yake mengine. Baada ya kupita wiki moja Harmonize akiwa amesafiri kwenda Nigeria, nilimwambia Bonga tumtumie Hamo baadhi ya beats. Maana kipindi tumegonga gonga beat nyingi. Katika beat ambazo tumtumia Harmonize na beat ya Uno pia ilikuwepo. Tulipomtumia nadhani alisikiliza katika zile beats katika project ambayo alipenda, naye pia hiyo Uno pia alipenda, akawa ameiandikia. Changamoto ilikuwa ni nyingi sana. Kama cha kwanza kuniamini kama anaweza kufanya hicho kitu, na sababu kwa aje kusikia kazi zangu, Bonga toka nimwambia tu bana, producer mwenzangu ni rafiki yangu wa karibu na ameanza muziki zamani, lakini hakuwahi kusikia kazi zangu before vile anisikia juu juu. Kwa ilikuwa ni ngumu sana kuniamini. Nadhani ameanza kuniamini kwenye kazi ile Wife, niteza ile Wife pia ndo nadhani tulianza kuaminiana mimi na Harmonize, kwa tunaendeleza hii Uno. Changamoto nilipata tena kwenye kumrekodia ilikuwa ndo tatizo pia. Maana yake tunatofautiana mimi na Bonga kwenye upande wa setting za vocal, na imani 100% sababu napenda anachokifanya pia siku zote. Naamini 100% kuwa Uno itafikisha muziki wetu wa East Africa kufika mbali na kuwa muziki wa tofauti, sababu ni sound mpya katika tasnia hii ya music na ni sikio jipya pia kwa Afrika na worldwide pia.
Yo, what up? Naitwa Bonga, ni producer Better Sound. Mimi na Anta ndo tumeshirikiana kutengeneza ngoma ya Uno. Ya kwa kweli, kwa sababu hii nyimbo imetengenezwa, hii beat imetengenezwa mkoani, tulikuwa tuko Mtwara kwenye Harmonize, na kipindi Anta na create beat nilikuwepo pembeni nimekaa, akawa na create kwa amevaa headphone. Sasa kwa mbali nikasikia rhythm, nikasema mbona unafanya kitu tofauti ambacho sijawahi kukisikia, alafu kama ni kitu ambacho kinaweza kikawa kikali, hebu nisikie. Akanisikilizisha, akaba kitu kikali, kifanye serious, hebu piga percussion za style hii, inaweza kuwa kitu kikali. Hapo hapo Seven akatokea na kusikiliza project akasema da, beat kali, hebu naomba nifanye nayo kazi mimi. Kipindi hicho maana Konde Boy alikuwa ameenda sound check. Baada hapo akatokea akapita pale, akasikiza beat akasema mbona beat kama kali, afu akapotezea akaondoka kama amesema kali, afu kama akawa na time nayo. Tukasema basi tumalizie beat. Ya ugumu nilipata kwa sababu ile project ya Uno beat aliproduce producer mwingine, na mimi nilikuwa katika swala zima la kufanya mixing na mastering, sababu ilikuwa ni vigumu sana kuelewa sound ambazo amefanya Anta na mimi ambazo nimefanya. Kwa hiyo nikawa kila
Yo, what up, everybody? This is Konde Boy in your screen. They call me Jeshi, Harmonize from the most expensive gang shit, yo. Yo, man, I want you to be the first to get my new record, my new single, Uno, which is coming out anytime soon from now. So all you have to do is send me your details, send me your email on this WhatsApp number. So yeah, you'll be the first to get my new record, my new single, Uno, which is coming out anytime soon from now. Yo, man, I can't wait to fuck it out the world. Yeah! So if you're my number one fan, if you're a DJ, if you're a presenter, make sure you send me your email on this WhatsApp number. You'll be the first to get my record. Can't wait, yo. Bumbo cry.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.